Pata hapa tulipo, CCM tayari imeshatoa mwelekeo wa kampeni zake. Ina kauli mbiu inayosema utu, utu, kazi, alafu sijui nini endelee.
Uwajibikaji uongo. Unataka kusemaje yani?
Kazi na utu.
Yaani wewe cha msingi ulikuwa unataka kusemaje?
Na nachotaka kusema ni kwamba kwa kweli utu kama utasonga mbele katika kila nyanja, basi kutakuwa na ahueni ya haki. Kwa sababu kijana alikuwa anaenda kuondoa mifugo inayokula mazao. Wafugaji wakampiga rungu, wakamkatakata na visu, akafa. Hana hatia kabisa. Mtu anaokoa mifugo yake. Hawa wafugaji kama hawavuti bangi, kuna vitu vingine wanatumia. Wewe unachukua mifugo, mwenzako amehangaika kupalilia, mazao yamefikia stage fulani, unaingiza mifugo. Mwenzako anakuja kuondoa mifugo, unamuua. Huko sikuvuta bangi. Hivi nyinyi mnadhani serikali inavyokataza dawa za kulevya hivi mnadhani na maana gani? Ujinga kama huo tu.
Haiwezekani.
Yaani ujinga kama huo. Mimi siku moja siongee kwa ubaya. Siku moja niliona kwenye mtandao wa kijamii ng'ombe sijui aliingia kwenye shamba la mtu akala, huyu mtu alipulizia sumu. Ng'ombe karibia 100, matumbo yote yamevimba chali. Nilisema of course it's okay. Wewe mwenzako kalima unaingiza shamba, unaingiza mifugo shambani.
Mifugo yako shambani inakuwaje?
Waache waoane.
Sawa bwana, tuangalie kwingineko sasa. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini bwana imetoa muda wiki moja kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiwe kimewasilisha maelezo kuhusu malalamiko ya mjumbe wa baraza kuu wa chama hicho bwana, si mwingine Lembrus Mchome. Bwana msajili ama ofisi ya msajili imewataka Chadema wamjibu bwana Mchome.
Kwako bwana Mchungu.
So unakumbuka yale madai ambayo alikuwa anazungumza.
Unasemaje?
Sasa Mchome, kumbuka, aliwasilisha malalamiko kwa msajili wa vyama akilalamikia kikao cha baraza kuu taifa ambacho unakumbuka kilifanyika Januari 22 mwaka huu kwamba kilikuwa ni batili kwa sababu hakikutimiza masharti ya kikatiba ili kuwa kikao halali. Pia Mchome amedai kikao hicho bwana, ndani ya ukumbi walikuwepo wanachama ambao sio wajumbe na baadhi ya watu hao walipiga kura kinyume na matakwa ya katiba ya chama chao cha Chadema. Upo hapo Kwa bwana, barua ambayo imesainiwa na naibu msajili wa vyama vya siasa nchini imekitaka chama hichi cha Chadema bwana kujibu barua ya Mchome kwa muda usiozidi Machi 31.
Kwa maana hiyo ni kwamba uongozi wa Chadema ni batili.
Sasa na anachodai baadhi ya viongozi si halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamechaguliwa
Uongozi wa si halali. Ambao wamechaguliwa, walichaguliwa katika hiyo tarehe 22 Februari ilikuwa, sio?
ile wanadai kwamba kuna baadhi ya viongozi pale kutokana na ule mkutano ule ambao ulifanyika pale kwenye kuchagua viongozi, anaona kama mambo sivyo ndivyo.
Sasa mambo hayajakaa vizuri.
Sasa ofisi ya msajili huko unasema bwana ajibiwe. Ingaje kumbuka tulio kupiga story hivi na alicomment John Mnyika kama mnakumbuka kwenye page ya East Africa TV baada ya kuposti kuhusiana na hili la Mchome, na hata sisi pia tulilizungumza kama mnakumbuka, na alikuja pale kwenye post akatoa maelezo akisema kwamba walishajibu wakati ule, sasa kabla hii taarifa, akisema kwamba John Mnyika, sasa nikinukuu pale alikuwa ameandika, akasema ni yeye kufuata majibu yake, na alimuuliza atumiwe au anafuata, yani njia yeye ambayo ya kupokea majibu imekuwaje.
Wanaitaka ya kupitia majibu.
Kwa hiyo hili ni sakata ambalo bado linaendelea.
Of course ambacho nimekiona ni kwamba watu wanamhoji msajili sana.
Cha msingi kwa nini Mchome hajibiwi barua yake?
Achana masuala ya Mchome. Watu walichokifanya, nimeona watu, of course hii ni moja kati ya madai. Lakini nimeona watu wanamuuliza msajili. Of course pia ni haki, ibara ya 18 ya katiba, si ndio? Watu wamuuliza msajili hivi, mheshimiwa msajili, hujamwona mheshimiwa Makalla huko?
Sasa hiyo Makalla nyingine watu wache tutakuja.
Inaweza ikawa haijafika, lakini kwa mujibu wa watu wapiga ngenga za siasa wanaambia mheshimiwa, sawa, Mchome fine, sawa. Hujaona Makalla.
Yaani kwa nini kwanza wakina Chadema wasimjibu Mchome alafu ndo aende kwenye hayo
Sasa mimi hapa
Sasa ndio utaratibu umetoka.
mengine?
mimi hapa Sam.
Utaratibu.
Wamejibiwa wakamwambia bwana fuata majibu au ufanyeje?
Sasa majibu hayajafika, angefika si ungeona
Mimi hapa naangalia majukumu ya msajili wa vyama vya siasa. Sawa.
Anatuambiaje? Hebu tuambie kwanza.
Kuna moja majukumu yake mengi, lakini kuna moja hapa anasema kufuatilia mchakato wa uteuzi na uchaguzi ndani ya vyama vya siasa, kuratibu shughuli za mabaraza ya vyama vya siasa, kufuatilia mapato na matumizi ya vyama na vitu vingine vingi. Sasa hoja ambayo anatakiwa kujibiwa Mchome ni hoja ya uongozi ambao umechaguliwa, si ndio, wa baraza. Sasa kipindi tunafanya uchambuzi hapa wa uchaguzi, ilikuwa inasema katiba ya Chadema kwamba wajumbe wa mkutano mkuu ndio wanatakiwa kupiga kura kuchagua viongozi wa vyama, si ndio?
Yes.
Na hao wajumbe ukitazama kipindi uchaguzi unafanyika pale Mlimani City, ndio wajumbe hao wao walitumika kuweza kuchagua viongozi na mabaraza nini wa vyama. Sawa. Lakini ukitazama hoja za Mchome anasema kwamba kuna utaratibu ambao haukufuatwa.
Au kufuatwa, yeye anasema
Na moja wa utaratibu wenyewe kuna baadhi ya watu walipiga kura ambao sio nini, sio wajumbe.
hawastahili.
Umeelewa? Sasa swala la msingi la kujiuliza ni kwamba kama ambao walichagua viongozi ambao sio wajumbe, maana ni kwamba kuna watu walichagua viongozi wa kitaifa wa Chadema ambao labda nao hawaruhusiwi.
Sio wajumbe.
Sawa, kuchagua ovyo au viongozi, si ndio?
Viongozi walikuwa hawaruhusiwi kuingia kwenye mkutano wenyewe.
Kwa sababu mwanzo watu wengi walikuwa wanajua kwamba mchakato wa kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama kwamba ni wa kila mwanachama.
Yeyote tu anaweza kuingia.
Kumbe hapana. Kumbe ni wajumbe wa mkutano mkuu.
Swala la msingi, kwa nini hawamjibu? Na hoja zingine zinazidi kuzuka kama hivi. Kwa mimi naamini wangekuwa wamemjibu asingefika kwa msajili kama angekuwa amepata majibu. Kwa hiyo bwana Chadema sisi hatujui.
Na Mchome naye kwani haridhishwi na huo uongozi wa ambao umechaguliwa? Swala la kujiuliza.
Sasa kama mpaka anaenda huko mimi yeye hakubaliani na
Unajua
Akubaliane na huo mchakato.
uongozi ambao wako madarakani.
Kombo yarudi.
Ndio kinachoonekana hapo kwa Mchome kwamba bwana Mbowe
Ila mimi
Mbowe aendelee. Sasa ile ya Sam, chama cha ACT Wazalendo bwana kimemwandikia rasmi msajili wa vyama vya siasa nchini kikilalamika matamshi ya katibu wa itikadi na uenezi wa mafunzo na mafunzo wa CCM Amos Makalla. Alidai kuwa Chadema kinaendesha harambee ya kununua virusi vya Mpox na Ebola kwa lengo la kuzuia uchaguzi mkuu 2025. Katika barua ya tarehe 24 Machi, yani jana, katibu mkuu wa ACT Wazalendo bwana Ado Shaibu ameielezea kauli hiyo kama ya kizembe isiyo na msingi na inayoweza kuzua taharuki kwa jamii. Hapa ACT au Chadema?
Wana haki.
Hao ACT sasa.
Sasa ACT ndo ameandika, ndo nauliza kwani ile dongo walipigwa Chadema ama ACT?
Walipigwa Chadema lakini kwa maslahi, si baraza la vyama lipo?
Wao ACT.
Si wana baraza?
Kwa hapa ameandika kama katibu wa ACT Wazalendo.
Yani ni kwamba kauli imetolewa na kiongozi wa CCM kwenda kwa kiongozi wa kwenda kuitumu Chadema.
Chadema kwa ameituhumu Chadema kiujumla.
Ameitumu Chadema. Sawa. Sasa ACT wanajibu, wanamtaka msajili, sawa, kuweza kufuatilia na kuchunguza hiyo kauli, kwa sababu ni kwamba Sam, msajili wa vyama vya siasa kwa sheria yetu sisi ya uchaguzi, sawa, kwa sababu tulivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 ikaanzishwa sheria na ile baraza la vyama ambao kufuatilia shughuli za vyama na utaratibu wote wa kisiasa mfumo wa vyama vingi. Sawa. Sasa hii kauli imetolewa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, kada ya Chama cha Mapinduzi imeenda kwenye chama cha Chadema. Sawa. Sasa unaposema kwamba kuna ugonjwa, si ndio, au kuna hizo viashiria vya kununua Ebola, virusi, maana ni kwamba athari za kutofanyika uchaguzi havitawagusa Chadema wala CCM, vitawagusa vyama vyote ambavyo vina mpango wa kugombania nafasi mbalimbali za kiuongozi.
Virusi.
Sawa. Sasa jukumu kwa mfano la ACT kumwandikia kuandika kwa msajili itoe tamko.
Kwa msajili.
Sawa, tafsiri yake ni kwamba ACT wao wanachukua jukumu lao la msingi la kikatiba kama chama ambao ni sehemu ya mchakato wa kidemokrasia, kwa sababu ACT nao ni mojawapo wa chama ambacho kinaunda serikali Zanzibar, lakini vile vile chama ambacho kinatarajiwa kushiriki katika uchaguzi. Sawa. Kwa ni kwamba ACT hapo wana hoja za msingi.
Ala.
Sawa, wana hoja za msingi dhidi ya msajili, kwa sababu msajili ndio kama mlezi, anaangalia mchezo na unacheza.
Sasa ndo anaangalia baba ama refa ambaye anaangalia mchezo wakati unachezwa.
Na hiyo hoja kwa mfano ya ya virusi nimeona imeibua wadau wengi sana.
Of course kilichotamkwa ni yale ambayo alikuwa namwambia jana Lupokela hapa kwamba kama kuna kamati ya propaganda kwenye chama tawala, kama ipo, ama ile kamati ya siasa na nini, nadhani tutafute siasa za kisasa, kwa sababu nilichosema jana, karibia kila kitu kinaota miguu sasa hivi.
Kama ipo
Sawa, yani chochote, yani chochote kile kinaota miguu, kwa maana kwamba chochote kile kinasonga mbele.
Mtu akiamka tu akiamua kupiga hivi.
Siasa za mwaka 95 sitarajii ziwepo 2025.
Sio za mwaka huu.
Sawa sawa.
Kuna mabadiliko makubwa sana.
Siasa kuna mabadiliko makubwa hapo katikati. Sasa hivi wananchi wote takriban unazungumzia line milioni 70. Watu kuna line milioni 70 zina internet. Watu wanaweza kufuatilia mambo kwa ukaribu zaidi.
Kwa yes.
Sasa kwa maana kwamba tunahitaji nani za hata vita iliyopigana Vietnam na Marekani sio vita ambayo Marekani anaweza kupigana sasa hizi.
Inapigwana au Urusi na nani sasa hivi inaopigwa kule.
Umeelewa?
Sio ya miaka ya Vietnam.
Na ndio maana hata unakuta sasa hivi hata vitu ambavyo CCM inafanya kwenye ilani yake inakuahidi vitu ambavyo tungeahidiwa mwaka 90 tungeshangaa. Kwa mfano kuleta SGR. Unaambia mtu unaleta SGR mwaka 90.
Angekushangaa.
Kwanza anasema SGR nini? Umeona anataka treni ya nini mwaka 90.
Sawa.
Sawa. Kwa sasa hizi siasa manake yani kuja kutoa vitu kama hivyo kwa karne hii.
Mantiki ya Sam ni kwamba yani mnapotengeneza mkakati wa chama kwenye sera na propaganda, lazima uzingatie upo katika wakati gani na mahitaji, kwa sababu kila nyakati zinahitaji mahitaji yake.
Propaganda. Nyakati gani? Okay. Lakini Chadema wenyewe kwa nini hawakujibu?
Walijibu.
Walijibu hii, uko sawa?
John Heche alisema
Ile kwamba inaleta nani
Ita nini itakorotesha utalii.
ita nini utalii.
utalii na vitu kama hivyo.
Na akasema wanasheria kwanza, of course John Heche alituhumu gazeti moja la serikali. Hilo gazeti jana ilibidi lifute ile video likisema hivi, tumekosa balance upande wa pili. Sasa Exaudi Mtei jana akaniuliza, anayetakiwa kubalance ile story ni nani?
Kwa sababu yule bwana yeye ametoa. Yule ndo inabidi, yani inabidi Makalla, bwana Makalla Amos ndo aende akathibitishie
Anatakiwa balance nani?
Akathibitisha.
umma. Yeye hizo alizozizungumza amezitoa wapi?
Ndo maana nasema hivi, kwa gazeti la serikali limefuta ile video, likatoa
So gazeti. Ndio maana nimekwambia sio gazeti au mimi kutoa.
jana limetoa taarifa likasema hivi, tumefuta video baada ya kukosa upande wa pili.
Kwa sababu
Sasa upande wa pili ni nani? Kwa sababu upande wa pili labda Chadema.
yani kwamba baada ya kutuhumiwa, walichomaanisha baada ya kutuhumiwa wale ilibidi so watafute waseme bwana mmesikia mlichoambiwa.
Upande wa pili ndio kile walichokisema, ile ndio balance yao kwamba sisi tumetumiwa hivyo tu, kwanza tunakushtaki uliyechapisha.
Si Bwana sikiliza, muda ni mchache sana. Niliona kuhusiana na Waziri Gwajima.
Jamani, Waziri Gwajima amekemea vikali tabia ya baadhi ya wazazi kuwabagua watoto wao kwa kuwapa elimu kutokana na rangi zao. Hiyo kauli ya serikali inafuatia taarifa hivi karibuni ambayo imeripotiwa na EastAfricaRadio na TV kumhusu mzee mmoja anaitwa Mzee Magauni Mono.
Ndio.